Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Queen Darleen hapa naona kwenye kila posti ambayo anaposti matusi ya uchawi yanazidi kuwa mengi sana.
Yeah. Sana. Yaani wanamwandama kwa sababu na watu waliamini.
Hivi kwani watu walithibitisha kabisa kwamba maneno ambayo aliyasema Mashalavu ni ya ukweli?
Mashalavu. Watu waliamini. Unajua sometimes mtu anaweza kaongea kwa chuki.
Yeah.
Eh? Mimi hapa hivi naweza nikaamka leo nikaanza kukuongea vibaya.
Ndio maana hata wakina Juma Lokole walikuwa wanasema kwamba hivi kweli haya maneno ni ya ukweli? Sababu isije kawa tu ni chuki, kwa sababu hawa watu pia wana kahistoria kao kakugombana, unaona wanagombanaga gombanaga na so sije ikawa ni mabwana tu huko, alafu wameleta kwenye chuki watu kwanza kuharibiana majina.
Ugomvi ugomvi. Okay? Yeah. Kabisa. Kwa sababu unajua mtu afu unajua yani mtu anafano labda kwa mfano mimi na wewe tunafahamiana.
Hey, una
Nikisema kwamba nikuchafue watu wa nje wataamini sana, kwa sababu kama nikisema kwamba unajua bana kapteni huwa na tabia hii, kapteni akilala usiku anachama na wanakuja nje anakula na usiku ana tabia za ovyo, kwa watu wataamini kweli, kwa sababu mimi naishi na wewe, umeona.
Sana. Anapaa. Anashinda wewe.
Lakini sasa na huyu hapa watu Mashalavu kulingana labda na chuki walizokuwa nazo na yeye pamoja na Queen Darleen, ugomvi hapa na pale, madada wako maugomvi ya Ishagi, akabidi naye atumie nafasi kuongea alichokiongea. Huwa inawezekana ni kweli au sio kweli, tu ni chuki za kwao wanawake.
Au sio kweli? Kweli.
Umeona? Kwa hiyo tusiamini moja kwa moja kwamba ni kweli, lakini watu wanaonekana mashabiki wengi wameshaamini kwamba Queen Darleen ni muwanga, alienda kumwangia Zuchu aweze kushuka kimziki. Unaona mambo yalivyo mazito sana hapo.
Kweli.
Kuharibiana CV ndio kujuana juana sana ni kuharibiana CV. Ndio hivyo.
Kujuana juana sana kuharibiana CV.
Kuharibiana CV.
Kwa CV. Kwa CV hili imeshakuwa ni doa.
Sababu hapo anajuana na kina
Kila posti anayoposti tayari mchawi wewe ulichinja paka.
chai wewe chinja paka kwa nani ambaye ajui? Ulikuwepo.
Sasa Queen Darleen hapa bwana akaposti tena picha zingine, picha kama 10.
Okay.
Akaonekana ana fujo kweli kweli.
Maandalizi ya anarudi mjini upya.
Anataka kuja kwenye mziki kweli kweli. Akaja kuweka tu pale hashtag Piskali ninayejitambua. Cha kwanza nina ghetto. Anasema bingwa mkopo siogopi rejesho.
Da.
Nasikia mistari kwenye ngoma yake mpya hiyo.
Yep. Kwa manake ni bingwa.
Anasema yeye ni Piskali anayejitambua. Kwanza cha kwanza ana ghetto.
Okay.
Anasema ni bingwa wa mikopo wala haogopi marejesho. Aya.
Bonge mstari konki.
Alafu baada ya pale sasa huyu hapa akaja akasema kwamba ila Isihaka ana moyo jamani. Anasema ajengewe sanamu lake pale Ikulu, sio kwa hii sura nzito kama uji wa mtama.
Hajamshambulia jamaa kweli? Neema.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila umepungua jamani, ni stress za yule wa kwako peke yako au ni sababu ya kunyonyesha?
Mbona kunyonyesha pia na mambo hayajakaa sawa, upepo mbaya.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbwembwe zote kwisha, tulikuwaga tunakuangalia tu, leo kiko wapi sasa? Anasema kwamba hana tena maajabu. Sasa kwamba Isihaka ana huruma sana jamani. Kwa sasa kwamba wewe sio wakina Nyange eti. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila nyimbo kwamba ile nyimbo na Alikiba tunaomba irudiwe, wengine tulikuwa ni wadogo sana. Kwa sasa kwamba uko juu baby, tupe mziki mzuri, achana na wanafiki wanaokusingizia umeroga.
Fanya kazi.
Unasema kwamba wao tunakukubali sana Queen Darleen. Unasema kwamba ile Isihaka anajua jamani, eti kusugua gurudumu haki ya nani? Hadi dada yake mtu kakonda kama inzi. Mwingine sasa kwamba kilivyojikondea ndoa unadhani ni mchezo. Mwingine sasa kwamba shikamo makeup. Kwa sasa kwamba mrembo kama mimi. Wanasema kwamba picha kali sana hii, umependeza. Kwa sasa kwamba tunaona tunahitaji ngoma mpya kutoka kwako Queen Darleen. Huyu mwingine anasema kwamba dada Queen Darleen umepungua, umekuwa katoto kabisa. Kwa sasa kwamba piskali ya Isihaka Mtolo. Kwa sasa kwamba anasema kwamba hizi nguo naomba zirudiwe. Maana Queen Darleen hajapendeza.
Zirudie kutengenezwa au zirudie kuvaliwa.
Sasa kwamba nimependa hiyo bingwa wa mkopo siogopi rejesho. Haya wale kwamba wale wa nini wa asa tujuane hapa. Sasa kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti. Huyu mwingine sawa kwamba peace kali sio.
Kwa sababu kwamba Buddha girl. Mwingine anasema kwamba ndo misiezi huyo nini? Kwa sababu kwamba rudi ulingoni tuue mama lao. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, mimi nataka kukonda kama wewe, nifanyeje? Au niwe na wangu peke yangu?
Ndio utakonda.
Ndio utakonda.
Ukiwa na kwako peke yako unapungua. Alafu wewe wa kwako ambao unasema na kwako peke yako, alafu akawa na kwake na yeye mwingine tena. Lazima upungue kwa mawazo.
Kwa lazima upungue kwa mawazo. Ndoa sometimes inakondesha sana.
Inakondesha ya kabisa, mtu unapungua. Msongo wa mawazo lazima unyoke. Utapungua tu.
Wewe sasa kwamba mke wa Isiaka Mtolo, mke pekee. Sasa kwamba enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Sasa kwamba basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Umeingia sasa kwamba mimi nahisi ungerudi kwenye vijora shoga yangu. Huna damu kabisa wewe. Kwa saa kwamba wanakuzoom tu. Kwa saa kwamba my sister, kwa saa kwamba huna lako, uchawi ndo kazi yako, vifupa vimekutoka kwa roho mbaya. Anasema wangu peke yangu kiko wapi? Unaona? Diet vifupa vimekutoka kwa roho mbaya.
Kumbe huna uchawi ndo umekujaa.
Mwingine akaja akasema kwamba Mtume, leo nimejua kucheka, nipumzisheni jamani kidogo. Kukonda kweli kakonda, ila hatujui nini kimemfanya konde jamani, tukae kwa kutulia babwe. Unasema kwamba Sabra anasemaje? Sabra angemshukuru Darlene, ndo alimfanya ajulikane na ikawa bahati kwake kupata mtoto nyuma ya miaka mingi sana. Anasema msimlaumu kihivyo kama kaolewa mke wa pili, dini na ruhusu jamani, mumuache bwana we. Mwingine sawa kwamba muache umbea jamani, alienda naye ama waropokaji tu, kwamba ama waropoka tu, wivu ndo unakusumbua kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba ulienda naye kwenye kuanga huko.
Ulienda naye kwenye kuanga. Okay.
Sasa kwamba anasemaje huyo Sabra naye angeturingishia kwamba angeturushia mapicha ya 40 ya mtoto wake ili huyu pia dada aweze kukoma mapenzi ya kuwa kwamba mapenzi ya kuanga yana expire date.
Kwa maana hadi na Isiaka alikuwa amemloga ampende peke yake.
Nitampende peke yangu.
Haya bana, ameshapata doa
Unasema kwamba mbona unakonda du ule ukewenza kumbe gharama eh? Sasa kwamba Queen Darleen umepungua mwili wote umempa dada B. Sasa kwamba kwa hiyo hauna undugu na Mr. Forbes au sio? Ni mfanyakazi tu.
Wasafi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.